Wale wanyama wenye uwezo wa kuzungumza, wenye uwezo wa kutembea, wenye uwezo wa kupumua, wenye uwezo wa kufikiri, wenye uwezo wa kuvuta pumzi, kuweza kuashiria kwamba amechoka au anavuta pumzi kuandaa mbio mpya ya kuweza kupambania mafanikio yake. Hawa ndio wanaitwa binadamu. Maisha ya binadamu yamejawa vitu vingi sana: vituko, unyama, ukatili, lakini huruma pia imewajaa binadamu. Hawa hawa wenye sura moja, wenye rangi moja, wenye roho moja na wenye mioyo sawa. Wamekuwa wakiishi katika mfumo ambao ni ule ule tulioweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa leo wacha tufahamu kisa cha baba aliyeweza kuishi jela kwa muda wote kwa kunyonya maziwa ya binti yake. Inawezekana utajiuliza sana ilikuwaje, na utatamani sana kufahamu kisa hichi kilichojaa majonzi na machungu ya kiasi chake. Karibu sana. Hii inaitwa Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali ungana nasi, chukua sekunde chache tu kuweza kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Kisa hiki kinatukumbusha huruma ya mwanamke ambayo wengi tumekuwa tukiipuuzia katika maisha yetu ya kila siku na kuiona tu ni kitu cha kawaida sana ambacho wanakifanya mama zetu, wanafanya wanawake. Hata wewe huko nyumbani kwenu ukipendwa na mwanamke ni huruma tu, sio kwamba hakuna wanaume wengine wenye magari, wenye majumba, wenye fedha kweli kweli za kuweza kuwapeleka hata huko KFC. Hapana, ni upendo na huruma tu ndio inawafanya hawa mama zetu wazidi kutupenda na kutujali. Katika mazingira ya kawaida, picha inayomuonesha baba ananyonya maziwa ya binti yake inaweza kuwa ya kuchukiza sana, kwa sababu inaonyesha kukosa maadili katika nchi zetu nyingi za Afrika na dunia kwa ujumla. Kila mtu atakuwa na mtizamo hasi juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini mtazamo wako unaweza kubadilika baada ya siku ya leo nikiweza kusimulia hadithi hii nzuri sana, hadithi ya kusikitisha sana, nyuma ya michoro hii yenye mkanganyiko wa hisia kali sana. Michoro hii imetokana na hadithi iliyopewa jina la Ufadhili wa Kirumi. Hadithi hii inamhusu baba aliyeitwa Pero na binti yake aliyeitwa Simon. Pero alihukumiwa kwenda jela na adhabu ya kifo kwa njaa kutokana na kosa la kuiba mkate wakati wa utawala wa Mfalme Louis wa 18 wa huko nchini Ufaransa. Kama sehemu ya utekelezaji wa adhabu yake, Pero hakuruhusiwa kuonana na mtu yoyote yule kwa kipindi chote alipokuwa jela hadi pale atakapokamilisha adhabu yake, yaani atakapokufa ama atakapofariki. Na wakati wote Simon alipoenda jela, alipaswa kuweza kukaguliwa barabarani kuhakikisha hakuweza kuingia na chakula chochote kile. Lakini kwa hali ya mshangao sana, Pero aliweza kuendelea kuishi jela kwa muda wa miezi 8. Ndipo walinzi walipoanza kumtilia mashaka na hatimaye kuanza kuchunguza mienendo ya mwanaye huyo kila alipoweza kuingia jela. Baada ya muda walimkamata Pedro akiwa ananyonya maziwa ya binti yake. Simon alikamatwa na kupandishwa kizimbani, lakini kitendo hicho kiliwashawishi mahakimu kumuonea huruma Pero na hatimaye akaweza kuachiwa huru. Wasanii wengi walioishi karne ya 17 na 18 wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kusimulia kisa hicho kwa njia ya michoro, ikiwemo msanii mmoja anayefahamika kama Peter Paul Rubens, bila kumsahau Caravaggio na Hans Sebald Beham, ambao wao kwa nafasi yao waliweza kuwakilisha michoro hiyo kupitia hadithi nzuri, hadithi ya kipekee iliyokuwa inahuzunisha sana, inasikitisha sana, lakini pia ikaweza kupelekea kutengenezwa sanamu inayoonyesha kisa hicho cha kipekee sana katika jengo moja nchini Ubelgiji. Sanamu hiyo inaitwa Mameloka, inamaanisha mnyonya maziwa. Kwa lugha ya Kiholanzi ndio wanaita hivyo, ambapo katika jengo hilo iliwahi kusemekana eti kuwa katika mchoro huo ni lango la kuingilia katika gereza kuu la mji. Ndiyo, katika kila jambo ambalo unaliona, kila jambo unalolitizama lina historia yake. Leo nimekufundisha jambo la kipekee sana. Jifunze kutokata tamaa. Kila jambo unaloliona lina tafsiri, na ndiyo maana sanamu zikaweza kutengenezwa toka karne hizo mpaka leo hii zinaweza kutengenezwa. Na ndio maana ukifika katika nchi za Asia utakuta katika nyumba zao mara nyingi sana kuna alama ya jogoo. Ukijiuliza ni kwa nini, utajiuliza maswali mengi sana, lakini unaambiwa jogoo ni mmoja kati ya kiumbe ambaye ametukuka, kiumbe ambaye anaheshimika sana na watu wa Asia. Hadi kufika mbali zaidi kuweza kutumia masufuria, vikombe Vijiko na vitu vingine vingi sana vyenye nembo ya jogoo, ikimaanisha kwamba jogoo ni kiumbe aliyetukuka, kiumbe aliyeweza kupewa thamani kubwa sana katika maisha yao. Ndiyo, na leo wacha tuishie hapa katika historia ya kipekee sana ambayo iliwahi kutokea kuhusiana na kisa cha baba aliyeweza kuishi jela kwa kunyonya maziwa ya binti yake. Hatimaye wasanii wengine wengi sana baadaye wakaweza kutengeneza stori nyingi sana kupitia mfumo wa picha ambazo leo hii ndizo zinaweza kuishi miaka yote. Hatimaye huko nchini Ubelgiji wakaweza kutengeneza hata sanamu yake kwa uwezo mkubwa sana wa mafundi pamoja na watu wote ambao walikuwa ni wasanifu wazuri sana wenye kuamini katika sanaa zao. E bana, karibu sana. Hii inaitwa Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kila siku, tafadhali ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Enjoy.